Yes, msanii Harmonize kutoka katika record label ya Konde Gang, Konde Village, inazungumzia Konde Music mwaka 2024. Tumeona kwamba ni time ambayo Harmonize alikuwa katika hizi sintofahamu na ameweza kuachia ngoma yake ya X ambayo wengi wakisema kwamba ni track ambayo ameweza kumlenga mpenzi wake wa zamani, namzungumzia Kajala Frida, Kajala Masanja. Ni issue ambayo of course inazungumzwa sehemu mbalimbali, lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa sasa hivi ni kwamba wapo ambao anazungumza huenda Harmonize akiwa amedrop, kwa sababu tumeona kwamba akikosa hizi tunzo kama vile katika hizi tunzo za Trace MTV pamoja na baadhi ya tunzo zingine kubwa barani Afrika, kwamba hapo ambao anazungumza Harmonize kama ameshuka hivi katika trending, na pia tumeona kwamba Zuchu akiwa mmoja kati ya wasanii ambao wamemshusha katika streaming za mitandao ya kijamii kama vile Boomplay, Spotify. Tumeona kwamba namba za official Zuchu zikiwa kubwa, lakini namba moja imeshikwa na Simba, alama Simba Dangote, na akifuatiwa na mlembo wake, namzungumzia Bibi Zuchu kutoka pale visiwa vya Zanzibar, na namba tatu imeshikwa na Harmonize. Sasa unaweza kuona kwamba kwa namna gani ambavyo Zuchu na Diamondplatnumz wakizidi kupiga namba nyingi kwenye hizi platform mbalimbali, nazungumzia Boomplay, Spotify pamoja na mtandao wa YouTube. So by the way, Zuchu ameweza kumkalisha Harmonize, na kikubwa ama nafasi ambayo inazungumza sasa hivi ni kwamba the way ambavyo Harmonize, mkali wa kibao cha Single akiwa ana drop katika nafasi mbalimbali katika hizi streaming na mitandao ya kijamii. The way tunaona kwamba namba za Harmonize zikiwa zina drop. Hata wimbo wake wa X ambao alioachia hivi karibuni tumeona kwamba mapokezi yake umekuwa sio wimbo mkubwa kama ambavyo tunajua kwamba Harmonize ukubwa wake na the way ambavyo anafahamika kama mkali ambaye anajua zaidi kutunga mashairi, lakini kwa mwaka 2024, 2025 tumeona kwamba hajaweza bado ku bounce back kurudi katika ile level ambayo tunamjua huyu ni Harmonize. Sasa kikubwa ambacho kinatajwa ni kwamba Harmonize ameona kama mambo yasiwe mengi na amehitaji kumwomba msamaha amini huyu anaitwa Diamondplatnumz, bosi wake wa zamani ambaye alimtoa way back na wimbo wa Hyola. I don't know kwamba kwa wale ambao wanamfahamu Harmonize since way back ni kwamba ni msanii ambaye alitolewa katika record label WCB kabla ya kuwa solo artist na kumiliki record label yake ya, I mean, Konde Gang. Na this time around guys ni kwamba Harmonize kupitia Insta story yake ameweza kuapologize kwa Diamondplatnumz na kuomba msamaha kwamba anahitaji ile peace kati yake pamoja na Diamondplatnumz kwa sababu ameona kwamba Diamond ana power na media, lakini pia Diamond ni mtu ambaye amekuwa anahitaji zaidi kuwa close na Harmonize, na azuna kwamba Mbosso ameondoka, so design kama wapo ambao anazungumza Diamondplatnumz huenda akahitaji pia kuwa katika peace na Harmonize na wafanye track, lakini imekuwa ni official kwa upande wa Harmonize ambaye pia amezungumza anahitaji kutengeneza amani na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamondplatnumz, na ameandika kupitia Insta story yake kwamba ana beg for apologize for what happened kati yake pamoja na Diamondplatnumz, anahitaji peace kati yake pamoja na Diamond na pia aweze kufanya ngoma. So ni kitu ambacho kinazungumzwa, lakini pia kwamba una expect kitu gani kwamba endapo Diamondplatnumz ataweza kumsamehe Harmonize licha ya vile ambavyo vimetokea way back, ups and down, kwamba aligombana na Harmonize, alizungumza vingi kwamba Diamond hamwezi kwa lolote, si kiuchawi, sio ki serikali na vitu kama hivyo. So by the way, wawili hao wanahitaji kama kufanya ile reunion kwamba kuweza kuungana tena, lakini pia kwa wale ambao wanajua kwamba Diamondplatnumz na Harmonize kipindi wanakutana basi waga wanachia kazi ambazo ni kubwa na za kimataifa. So by the way, karibu sana, hii ni Fim Online na Saria hapa Fim Online kwa habari nyingi zaidi. Bye bye, as to the next one, ciao.